Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia wana wa Mungu? Damu yako usipojua namna ya kuichambua na kuingia patakatifu pa Bwana kwa bidii na kwa mkakati, damu yako ni kizuizi namba moja cha kuyaona mafanikio yako, kwa sababu shetani anacheza na DNA zako zile ambazo umezibebelea kutoka huko. Ndio maana unakuta kuna wale watu tayari walikuwa kwenye DNA za kufanikiwa, hata kama hajaenda shule, unashangaa linapata ajira. Kuna dada mmoja tulisoma naye, alikuwa yeye ni wa kubeba watu wote darasani. Mnanielewa nikisema hivyo? Maanake ni wa mwisho. Lakini siku moja na mimi nilikuwa ni kinara darasani, nakumbuka nilikuwa ni kinara, nikikosa namba moja basi namba mbili. Secondary school, sio primary. Primary kwa usiseme, sijawahi kuwa wa pili toka nianze la kwanza mpaka la saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Secondary nilikuwa nacheza na moja mbili, nikiferi tatu hapo mwisho. Lakini you can't imagine, nilikuja kukutana na yule dada aliyekuwa anatubeba darasani, ni mkurugenzi wa bandari enzi hizo, ilikuwa mwaka 2002. Halafu anaendesha gari sio la kawaida. Nilikuwa nafanya kazi za kufundisha watoto chekechea pale Kinondoni Mkwajuni, nilikuwa na shule yangu pale. Nikakuta siku hiyo niko kwenye kupeleka watoto maeneo ya vijana kule Mwananyamala. Nikakuta gari inakuja na paki, anashusha kioo. Ninamfananisha. Naambia wewe ni nani? Wewe sio Beatrice. Na mimi nikakumbuka wewe si Hilda George. Jamani upo? Nipo, lakini huko rohoni imeendaje hii? Imekaaje hii? Hii imeendaje? Wa mwisho darasani leo amekuwa wa kwanza kimaisha. Alafu mimi wa kwanza darasani nilikuwa wa mwisho. Hilo jambo liliniumiza wapendwa. Nikasema how comes, lakini nikaja kugundua duniani mambo ni mengi. Ziko DNA zenyewe zimeshaandaliwa. Na mpaka nakuja kugundua ni DNA yangu ndio ilikuwa inanisumbua, ili nichukua muda. Na hata nikasema ni hivi karibuni. Ndio maana sasa naona mambo yanaenda. Hata na wewe ukinitazama utaniona yanaenda. Yanaenda. Nimeshaligundua dili na chimbo. Na dili lenyewe ni madhabahu ya Mungu, sio kitu kingine. Sasa ninawatangazia ninyi wote wenye DNA mbovu kama zilivyokuwa za kwangu, mng'ang'ane na madhabahu ya Bwana. Kutoboa kupo. Yule dada akanichukua akasema, unaelekea wapi? Basi nikusogeze. Naambia naenda hapo nani hapo Mwananyamala hapo maeneo ya mtaa wa Visiwani. Akasema ndio huko ninaishi. Twende. Nilikuwa na watoto wawili na wasindikiza huko. Nikaingia. Nikapeleka wale watoto, nikasema twende kwa paone na nyumbani. Nikakuta jumba hilo lina walinzi, lina nini sijui. Yaani si mchezo. Nikajiona kama napwaya, alafu nilikuwa natembea kwa, hebu fikiria ulikuwa unatembea kwa miguu, vumbi. Mchafua na nyumba ya watu. Umaskini ni mbaya. Kuzuiliwa ni kubaya. Mimi ninapoona mtu anaichezea madhabahu ambayo tumeipata kama nilivyowaeleza kwa neema kupitia mlango wa Paulo, tulikuwa sisi ni walane, na maana isingekuwa Yesu, amina, kuja duniani, na isingekuwa huyu mtume ambaye alitumwa kwa mataifa, leo hii mimi na maana ningekuwa bado napekua tu, na kanyaga tu, na sota tu, lakini neema na damu ya Yesu Kristo, oh rabashaka rabakori ya masika, imenitoa kule, imenitoa huko. Sasa na mimi naogelea na siona baraka za Bwana. Hata kama haijadhihirika bado, lakini kwenye ulimwengu wa roho I can see myself, najiona. Kwa hiyo ninataka niseme nini hapa? Mtu wa Mungu, usipowajua wapingao, hapa nimeongelea damu tu vinasaba, lakini kuna mambo mengi na leo sio mahali pake. Leo nitaka nizungumze madhabahu. Madhabahu, ziko madhabahu ambazo Mungu alituambia lazima tuzibomoe, lazima tuzivunje. Hizo nazo ni apingae. Kuna watu unaweza ukaona upo mjini unaishi, lakini jina lako linaishi kwenye madhabahu za mababu na mabibi zilizowekwa huko. Na kwa nini zinaishi? Tulijifunza tukaambiwa kwamba madhabahu huwa zina kazi kuu moja, kuendeleza shughuli za kiroho, iwe za giza ama za Mungu, kuendeleza shughuli za kiroho. Hata kama aliyeijenga hiyo madhabahu amekufa, shughuli za madhabahu zinaendelea, zinaendelea.
Madhabahu. Utaishi mjini, utajitaabisha, utafanya kazi, lakini hautaona mpenyo kamwe, kwa sababu bado madhabahu ile inaendelea na kazi. Kuna mtu ananielewa? Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Wa Mungu hapa ambao funguliwa, hakunaga kusweti sana, huwa hakunaga kusweti. Amina. Yaani nawaambieni kuna watu wanakula bata. Wanakula bata. Wewe hela unayoikimbiza hiyo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, akasema wewe usiniambie changamoto, tulikuwa tunaongea mambo fulani. Usiniambie mambo ya changamoto. Akasema kwenye changamoto hakuna, akasema kwa mfano kama sasa hivi watu wanasema uchumi mbaya, huoni watu wanajenga, huoni watu wananunua maprado, huoni watu wanavaa mavazi ya Kituruki. Sasa hiyo changamoto iko kwako tu au akili yako ndio ina changamoto? Muulize jirani yako, changamoto ipo kwako tu. Tusemezane ukweli, kwani sasa watu hawajengi majumba? Ndani majumba mangapi mnajenga huko? Lakini kwako ukija wanasema changamoto. Hiyo changamoto iko kwako tu. Ndio nikaja nikagundua changamoto ni akili yako. Akili yako ikifunguka, lango likifunguka, hakuna cha changamoto. Pesa huwa zipo tu, pesa zipo. Na nilikuwa nawaambia Jumanne, hatutaacha kuwanadi watu, kila mtu na kiasi anachotoa, mpaka akili ya mtu mmoja izibuke, iseme kwamba na mimi lazima niingie kwenye kundi lile pale, na mimi lazima niingie kwenye, yaani hapa ni mwendo mdundo, ni mwendo wa gwaride tunaenda nao mpaka na mafundisho. Sasa wiki ijayo ukiyakosa ni wewe, sisi tutaleta. Nitakwambia wapingao ni kina nani, ambao ukiwashughulikia hao pesa yako utaiona peupe asubuhi, lako utaliingia kwa wepesi. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 pale wa 4 hivi. Kumbukumbu la Torati. Leo sina msomaji. Sura ya 12 mstari naanza wa kwanza. Anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba yako, Mungu wa baba zako. Narudia, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Mstari wa pili anasema vunjeni kabisa. Sema vunjeni kabisa. Amri hizo ndizo tunazoagizwa hizo. Sema vunjeni kabisa. Rudia tena kwa nguvu. Sema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Sema tena hapo. Rudia tena mara mwisho. Zibomoeni.